Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV. Cha kufanya wewe ni simple tu. Like na subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuona habari zetu pale ambapo zinapandishwa. Na leo tuko na msanii wa filamu. Wengine wameweza kumuita Eric Ford, Bonge la Jitu, ila jina lake kamili anaitwa Simon Mwapagata aka Rado. Ni aje mkubwa?
Poa, mambo ni aje?
Shwari?
Shwari shwari.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Naona maisha ni mazuri mzee wangu.
Of course maisha ni mazuri ya, tunasogea.
Unanenepa, unapendeza, kibosibosi, kibabababa zaidi nini?
Yeah, kwa sababu mipango inaenda na Mungu anabariki, kwa hiyo tunamshukuru Mungu, vitu vinaenda vizuri. Yes, yeah.
Tuongelee sehemu ambapo wewe upo, sehemu ya filamu. Sasa hivi unaionaje filamu ya Bongo?
Sinema sasa hivi imeanza kurudi kwenye trend kwa sababu industry ilipita kwenye crisis, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya kanuni na uboreshaji ambao umefanywa na bodi ya filamu, uboreshaji ambao umefanywa na wizara kwa kupitia waziri wetu Dr. Mwakyembe, vitu vimeanza kukaa sawa. Na sasa hivi hata ukiangalia unaona kama industry imeanza kuchangamka. Watu kama kina Ray wameshaingia mtaani kufanya kazi, kina JB wako mtaani wanafanya kazi, kina Jim Mafufu wanafanya kazi, mimi mwenyewe niko naanza kufanya kazi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba sasa industry imeanza kurudi katika ile peak yake ambayo ilikuwepo. Yes.
Tutafika tu tulipokuwa tunataka.
Of course, kwa sababu kikubwa industry ilikuwepo, waigizaji walikuwepo, mitaji ilikuwepo, kwa maana producers, maana executive producer, mitaji walikuwepo nayo. The problem ambayo tulikuwa tuko nayo kwa muda mrefu ilikuwa ni kanuni na sheria ambazo zilikuwa zinaongoza soko. Watu wengi walikuwa wanashindwa kuinvest kwa sababu return inakuwa haipo kutokana na soko lilikuwa haliko na ulinzi. Kwa hiyo kanuni na sheria hizi ambazo za COSOTA na za bodi ya filamu zinaenda kumfanya mwekezaji yoyote kwamba awe na uhakika na investment atakayokuwa ameifanya kwamba ikienda itarudi. Kwa hiyo automatically biashara ya filamu itarudi na wasanii utawaona wamekaa kwenye peak zilivyokuwa mwanzo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nilikutana na komenti moja kwenye story kwenye mitandao ya kijamii inasema, Anthony Lusokelo mzee wa upako anasema Bongo Movie haiwezi kuinuka tena kwa sababu mnafanya vitu ambavyo vinamkufuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kuact kama upasta, sijui kuact kama mchungaji, jambo ambalo sio la kweli. Hii comment inawalenga zaidi nyinyi watu wa Bongo Movie. Unaichukuliaje?
Huwa sipendi kuongelea sana watu ambao wanatembea katika miamvuli ya Mungu, lakini na I think that his thinking capacity is too low. Hajui. Kwa hiyo it's better akaendelea na mambo ya Biblia. Hajui chochote. Na nasema tu clear kwamba hajui chochote, na katika nchi si kila jambo kwa sababu umepewa mic unaweza ukaliongea au ukaliongelea. Vitu vingine vimekuzidi uwezo. Vitu vingine haviko kabisa kwako. Pamoja tunaamini kwa Mungu kila kitu kipo, lakini kwa binadamu sisi as a human being, Mungu kampa kila mtu na kitu chake. Ndio maana kuna mtu kateuliwa kuwa mchungaji, huyu kateuliwa kuwa script writer, huyu mwigizaji. Kwa hiyo huwezi kuongelea kila jambo kwa kusema kwamba unalijua in deeply. Sasa hao wachungaji wa hivi mara nyingi nao pia huwa wanaleta magumashi, na sisi wakianza kuingia kwa design, kwa sababu ni vitu vinavyogusa maisha ya watu, tutavunjiana heshima. Huo ndio ukweli na hatutohofia, there is no turning back here.
Sawa, unaweza kusema hajui chochote kama ulivyosema, uwezo wake kufikiri ni mdogo, lakini si anaona na kwenye mnavyoact kama mchungaji, yes yupo.
Kuona huwezi kusema watakiwi kucheza kama wachungaji. Huwezi kusema hawatakiwi kucheza sijui wakiwa wanavuta bangi, hawatakiwi kucheza sijui wakiwa wanafanya nini hivi au wanakunywa pombe. Kwa kusema huko ndo kunamaanisha kwamba industry imepotea kwa sababu ya pointi hizo. Hivyo vitu watu wamevifanya years ago back huko nyuma, wamefanya malegendary wa sinema Tanzania. Na msanii unapomwona ameigiza kama mlevi haimaanishi yeye ndo mlevi, lakini inategemea kwa kipindi hicho ni kitu gani kiko kwenye trend. Mtu kaandika story yake inaongelea nini. Ndio maana unaambiwa duniani msanii ambaye hapotei Mpaka anakufa ni msanii wa filamu, kwa sababu ukiwa mtoto utachezeshwa sini za watoto, ukiwa kijana sini za vijana, ukiwa mlevi utachezeshwa mlevi. Yani unavyoenda mpaka unavyozeeka kikongwe una sini zako. Sasa kwa hiyo vitu vingine hivi sio kila kitu cha kuongelea. Mimi nashukuru sana baadhi ya wachungaji ambao wamekuwa wakichukua muda wao mwingi kuliombea taifa na kuombea baadhi ya vitu katika nchi hii viweze kusogea na Mungu avibariki ili viweze kuwa na baraka kwa ajili ya taifa hili, lakini si kuanza kuongelea vitu ambavyo hawavijui. Na hizi tabia za hivi ndo nasema zinapelekeaga vijana wanavunja heshima, unaanza kusema watu fulani hawana adabu.
Sawa, nikimtoa Shilole, Rado nafuata kuwa msanii ambaye uko very proud sana kumwongelea mke wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Si mara nyingi sana unakuta wasanii kuwa proud kumwongelea mahusiano yake. Sijui anafichaga nini. Wewe unajivunia nini kwenye mahusiano yako au kwenye ndoa yako?
Ndo mwanamke ambaye nilikuwa na dream kuwa naye kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni sawa sana leo hii ukiniambia Rado hapa sasa hivi duniani unahitaji nini, nitakwambia mimi nahitaji peace, nahitaji amani.
Iskali.
Yani sijui umeelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama Mungu amenipa nilichokuwa nakihitaji, kwa nini nisiwe proud nacho? Kwa sababu kama nilikuwa nataka mtu ambaye anafiga fulani hivi nashika, naona vitu vinashikika, mtu ambaye ananisikiliza, anafanyiwa scrubbing, yani unajua kuna mavitu fulani hivi, umeelewa? Kwa nini simsifie? Alafu tu pia mimi nasema hivi, shida kubwa iliyopo kwamba vijana wengi wa nchi hii hasa wao ambao wako kwenye social media ni washamba na ni wanadhiki. Ukiwa na dhiki unaongea vitu vya uongo, ukiwa na dhiki una fake, ukiwa na dhiki yani ile kali ya kimaisha, yani unakuwa ueleweki, yani wewe wa blue au wa njano. Kwa nini usiwe proud na mwanamke wako? Kwa nini usimheshimu mwanamke? Kwa nini usimheshimu mpenzi wako? Kwamba huyu ni mpenzi wangu, tena mimi sio mpenzi wangu, ni mke wangu. Kwa nini mke wangu nimemuoa kanisani kihalali, kwa nini siwe proud naye? Naficha nini? Kwa hiyo hata Shilole huwa yuko sahihi. Shida ni kwamba watu wanataka tuendeshe maisha kwa jinsi ambavyo wao wanataka, kati wao hawana kitu cha kutuendesha sisi. Sisi ndio tuna kitu cha kuendesha wao. Hawana vyanzo vya story, vyanzo vya story tunavyo sisi, trend tunazo sisi as public figure. Yes.
Ili linalokuja ni zito kidogo mzee wangu, kwamba eti wewe ulikuwa kwenye mahusiano na Irene Uwoya, dunia hatujajua, watu kutoka Jamhuri ya Mitandaoni, Instagram, Twitter na Facebook hatukujua, wewe ndo unalo. Hem, tunyoshe maelezo kwanza hapo.
Mimi niko kwenye industry sasa hivi nakwenda mwaka wa 20. Ukipiga miaka 20 nitakwambia tena niko kwenye industry kabla ya Facebook wala Instagram. Ndio. Na mimi sio mshamba. Yaani mimi ni star kweli. Ujue mimi ni star ndani ujue. Yaani mimi ni star ndani ya roho yangu, yani ujue mimi sio mshamba ujue. Yaani mimi ni muhuni. Mimi ni star. Sina njaa. Sijui umeelewa mimi mbabe, mipango yangu inaenda.
Babe.
Yaani mimi sio mtu wa kusema kwamba leo nimekuwa nina mahusiano na fulani nianze kushika bango. Na ndio maana naweza nikasema tafuta skendo inayomhusu Rado, ukinipata skendo moja nakupa milioni. Haimaanishi kama mimi sina matatizo katika society yangu, nayo mengine, lakini kuna maisha ya usanii, kuna maisha yangu private. Watu hawajui kesho na dream kuwa nani. Mimi mwaka huu nilikuwa nategemea kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndo nakwambia unataka kuniletea taarifa nianza kufanya vitu vya ovyo.
Mwaka huu
Niliplani kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kupitia chama gani?
No, hapana, mimi si Mtanzania huru, ningechagua, ningeangalia napita kwenye chama chenye itikadi ipi.
Ilikuwaje sasa? Mbona kufanya mipango?
Na kazi anayoifanya Magufuli ni kubwa, ni kazi ambayo inatakiwa kuungwa mkono, ni kazi ambayo inatakiwa kupewa support, ni kazi ambayo inatakiwa kutangazwa, inatakiwa kubebwa, kushikwa na kuheshimiwa. Kwa hiyo mimi still nitabaki na subiri mpaka rais wangu Dr. John Pombe Magufuli akimaliza muda wake 2025 nitatia nia kugombea urais.
Upo serious na hicho ambacho nakisema?
Kaka, una utani na mimi?
Hatuna.
Sasa au mimi na utani wa Tanzania? Ushakuona namtania mtu?
Sasa turudi kwa Irene Uwoya, ilikuwaje?
Kaka, sio story. Ni vitu ambavyo vilitokea kwenye maisha yangu ezi mwanaume le. Unamaanisha nini?
Alikuanza kufuata wewe?
Unahisi kwamba mimi mwanamke hawezi kunianza?
Ndio tunataka tujue sasa.
Na ni kwa nini nianze? Kwa nini nianze? Irene Uwoya ni mwanamke anatongozwa kama wanavyotongozwa wanawake wengine.
Ulidate naye kwa muda gani?
Sijui, labda hujanielewa. Yaani nimesema kwamba sio story.
Ndio, ulidate naye kwa muda gani?
Unajua nikianza kusema muda labda ilikuwa miezi 6, mwaka, umenelewa? Tafsiri yake ni kwamba kama nimeamua kuingia deep kulizungumzia hilo jambo.
Sasa tunaona sisi wanazengo.
Kwa nini tusiishi
Unajua sasa hivi kuna jamhuri mbili.
ndo shida. Kwa nini tusiishie tu kwamba ilikuwaga
Mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
2013, 2014, 2013, 2012 na mwishoni mpaka 2013. Yes.
Kwa kama mwaka mmoja hivi.
Of course, yeah. Na ni mtu ambaye huwa anatulia na wanawake na wanawake huwa nawatuliza. Kwa sababu mimi mwanamke akiwa na mimi chenga zinaisha.
Wewe. Na mliachana kwa sababu gani?
Tulikuwa tuna vision tofauti. Yeah, yeye ana vision zake na mimi na vision zangu. Kwa hiyo tukaona hatuwezi kwenda. Kwa hiyo nikaamua kwamba it's for good, na still bado ameendelea kuwa mshikaji familia. Ndio maana nasema kuna vitu vingine sio kila kitu cha kukiweka kwenye public. Yeah.
Kitu gani ambacho alikuvutia nacho sana Irene Uwoya?
Sijui kama Tanzania katika wanawake waigizaji kuna mwanamke wa career yake. Ya sijui. Kwa hiyo as mwanamke mzuri, mtu yoyote human being akimwona mwanaume atampenda. Eh? Mbona kuna stori ziko nyingi tu za mamitaani huko za mastaa ambao nyinyi mnaona mastaa sasa hivi. Zamani those people hawakuwa mastaa, sisi tulikuwa mastaa.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye listi ambayo tayari wameshatoka na Irene Uwoya upo wewe Rado, Dogo Janja, TID.
Mimi namjua mume wake Ndikumana, baada ya Ndikumana nilikuwa mimi, wanaofuata siwajui.
Dogo Janja hukujua?
Ndo nani Dogo Janja?
Harusi yake hukushuhudia?
Ndo nani?
Taarifa hukuzipata?
Ndo nani Dogo Janja?
Msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Mimi na mziki vitu viwili tofauti, sisikilizi mziki, nitajie wasanii wa sinema. Mimi najua mastaa wa nchini, mastaa wa sinema, nitajie wasanii wa nani, kwa sababu ukitaja Dogo Janja unanitajia watoto wadogo. Umeelewa? Ambaye mtoto mdogo bado
Au mzee baba ulimind baada naye kumuoa yule mtoto?
nani,
Ulimind Dogo Janja baada ya kumuoa Irene Uwoya?
sijawahi kujua kama walishakuwa na mahusiano. Ndio maana nikasema kuna vision tofauti. Yaani kuna mtu anapenda drama, ngoja, kwani Irene Uwoya ameshafanya drama ngapi?
Rado mbona kama
Juzi hapa Irene Uwoya katangaza anaolewa. Nani kamuoa?
ile ilikuwa mchezo, sijui filamu, sijui kipindi.
Mimi naaminije kama hiyo unayemtaja wewe Dogo Janja ilikuwa filamu?
Ilikuwa official kabisa.
Mimi sijawahi kuthibitisha, sikuona vyeti, sikuona kitu chochote, sikushuhudia, sikuwepo.
Wao wenyewe wamethibitisha.
Kwani hii alosema juzi anaoa, si watu wamethibitisha kama anaolewa, kaanza kuposti na mabeseni ya njano yana rangi ya bluu nchi nzima. Anaposti maua yamemwagwa kwenye mavyumba meupe na mashuka masinki ya maji, wanatia maua na manukato, utasema kwamba huyo mtu naye ameolewa. Bado watu wanatafuta watu wa kuishi nao, na tusiwaongelee sana kwa sababu tutaharibu pengine vision zao.
Kweli kabisa. Jacqueline Wolper alitaka kupata mtoto na wewe ukashindwa.
Yeah, nashukuru. Yeah.
Kwa nini?
Yeah, nafikiri kwa leo inatosha, sio?
Mimi kweli kwa nini? Kwa nini Jacqueline Wolper alitaka kuzaa na wewe na alishakubali hata kuja kuzaa na mwanaume mwingine zaidi yako? Wewe.
Brother, nikuulize swali. Wewe unavyojua mimi na muda gani kwenye industry?
Bana, nimeanza kufahamu muda mrefu.
Muda gani?
Na sasa hivi mwaka wa 10 nahisi.
Mwaka wa 10. Miaka 10 iliyopita Jackie Wolper alikuwa yuko wapi?
Miaka 10 nazungumzia kuanzia mwaka 2010.
Alikuwa yuko wapi?
Kwa Miss kama sikosei, vitu kama hivyo.
Na Irene Uwoya,
Same same.
Shamsa Ford.
Samsha Ford nilimfahamu kitambo.
Mimi umesema unanifahamu miaka mingapi?
Kama 10 iliyopita.
Kama 10, manake industry hujui. Mimi nimeanza kuwa star mwaka 2005. 2005, ngoja.
Hata mimi nilikuwa mdogo sikujua.
So, ndo maana nasemaje? Ndo maana nasema hivi vitu hata nyinyi waandishi wa habari kidogo muwe mnasoma history. Ujue mtu ameanzia wapi. Umeelewa? Ukiona wale kama kina Eriki, unaona hawa kina Kindoki, umeelewa? Hawa watu wanajua tu sisi tumetoka wapi, umeelewa? Ukimuuliza mtu kama Tina, kina Boke wale wa East Africa wanajua watu sisi tumetoka wapi. Mimi nimeanza kufanya music nikiwa nasimamia.
Bado. Tumalize kwa hili Jacqueline Wolper. Ilikuwaje ukashindwa kumpa mtoto?
Si ndio maana nataka nikurudishe.
Story mapishi. Story mapishi.
Ni kwamba hivi, sikiliza, kikubwa Jackie alitamani apate mtoto na mimi kwa sababu pengine ya the way nilivyo, nimenyooka, Yani mbegu hii alitamani awe nayo.
Sugar daddy.
So sugar daddy, me I'm not a sugar daddy, yani mimi ni somebody tu ambaye niko smart, strongest, good health na nini, smart, najielewa. Umeelewa? Yeye alitamani color this black, unajua color iwezi, hii color huwezi kuipata kimagumashi magumashi. Rangi kama hii, watu wanatafuta kuwa na rangi kama hii ambayo haina vurugu nyingi. We angalia mimi sasa hivi I'm about 40, lakini sina hata kipele cha ndevu. Sasa unapata wapi mtu wa hivyo? Yani sio kudata, hana feel.
Wolper akadata.
Yani unajua wanawake huwa wanaangalia vitu wanasema, oya, ujue mwana ukizaa naye unatoa janti. Na ukitaka kuangalia mfano, angalia watoto wangu, pini zimenyooka, pini zimenyooka, so pini zimenyooka. Hakuna tege wala miguu rubaja. Watoto warefu, miguu imenyooka, smart kichwani.
Kwa maana nayo pia ulikuwa nayo kwenye mahusiano kwa kipindi hicho.
Kaka, si nimekwambia kwa nataka mbegu.
Na yeye alikuwa anataka tu mbegu, hakuwa na shida kwenye mahusiano.
Ah, yeye anataka mbegu.
Si ungempa?
Hapana, siwezi kuzaa ovyo, yani nizae huku nizae huku, haiwezekani.
Mpaka leo hii hana mtoto.
Kwa hiyo nilimezaa na Munde na watoto wawili na watoto wangu wengine ambao ilitokea bahati mbaya katika utafutaji wangu wa kimaisha duniani huko, siwezi kuongeza tena trend kama hiyo. Kwa hiyo hata yeye nilimwambia I'm very sorry. Pamoja hata mimi I wish before kama ningekuwa siko na Munde labda ningezaa na Jackie Wolper, kwa sababu ni mwanamke anayejielewa, mpambanaji, anajipigania.
Sasa hivi haikufuata aje na kibunda kidogo mkononi, bana mimi nataka mbegu yako ya watoto.
Jackie hawezi kuwa na hela kunishinda mimi. Hawezi. Hasa wewe mimi biashara zangu wewe unazijua.
Biashara yeye zinajulikana sana.
Sasa tunatofautiana, lakini hajawahi kuwa na hela kunishinda mimi.
Kwa mfano aje na kibunda cha kukuongezea, anaweza kushinda cha kukuongezea kibunda chako ili umpe mbegu kama alivyotaka mwanzo. Uko tayari?
Kaka, haiwezekani. Ndio maana ukishakuwa umeingia kwenye vitu kama hivi, umeoa, tafsiri yake kwamba wewe umefungwa. Mimi nimefungwa. Labda kama mambo ya kuruka samba soti tu inaweza katokea, lakini so future. Sasa hiyo haitomsaidia na siwezi kukubali sasa hivi mke wangu nimemuoa hapa sasa hivi akapokea mtoto mwingine kutoka nje, haiwezekani.
Bana, big time to you bana Rado. Cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako, kama ambacho hatujakiongelea ungependa kuizungumzia.
La cha mwisho niseme tu kwamba niko na event ambayo nategemea wadau wanaweza wakajoin na mimi pale Dodoma, na event inaitwa Karibu Dodoma Festival ambayo tutaifanya tarehe 24, na nategemea kumobilize watu wasiopungua 50,000 mpaka 100,000 kwa ajili ya kuja kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo jema alilofanya la kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kati. Lakini tu sio hivyo, kwa kubadilisha, mimi nasema kwa kubadilisha mindset za Watanzania ambao tulikuwa tunaishi tunaanza kuzama kwa kuishi kwamba sisi ni tegemezi, tunaishi kwa kuombaomba. Sasa hivi Mario wanapungua mjini. Hii ni kazi ambayo anaifanya rais, lakini pia huwezi kuelewa kazi alizofanya Mheshimiwa Rais na hatua ambayo Tanzania imepiga kama umekaa tu. Yani wewe ukiamka huko Kinondoni, kazi yako Kinondoni, umeenda kwa mwana unatia umbea, unarudia, huwezi kuelewa watu wanaposema rais kafanya kazi wanamaanisha nini. Sijui umeshaelewa. Kwa hiyo mimi nimetembea, nimekwenda Rwanda, nimekwenda Kongo, nimekwenda Msumbiji, nimebahatika kufika mpaka Sudani na nikiwa na sinema yangu ya bei kali. Lakini ile peke yake ilinipa fursa ya mimi kuweza kuona tofauti kati ya Tanzania na nchi zilizotuzunguka. Nikapata hiyo nafasi. Lakini pia nilivyorudi nikafanya tours nikiwa nauza DVD zangu door to door. Nimetembea mikoa yote katika Tanzania, nika kipande kadogo sana ambako na imani kama rais atapata miaka 5 mingine katakuwa kameisha.
Anapata, sio imani.
Atapata 100% na uhakika Watanzania watampa, na mimi mwenye anapata. Kwamba unatembea unakutana na vumbi sehemu chache. Sehemu nyingi sana imekuwa ni rami, sehemu nyingi sana yani nchi imeunganishwa. Ukiangalia huduma za afya zimeboreshwa, shule, watu unaona yani. Kwa hiyo kuna vitu amevifanya rais ambavyo si vitu vya kuvikalia kimya. Na mimi niko tofauti na vijana wengi, yani mimi vitu vyangu nafikiriaga vigumu. Umeelewa? Nafikiria vigumu, na ndio maana hata mwanzo nikakwambia nategemea kugombea urais 2025. Mtu sasa hivi ataanza kujiwaza, yani wewe kwa sababu unakuwa ni mjinga, si unakuwa una akili, unaanza kusema hivi Rado atawezaje kuwa rais? Hivi Rado inakuwa, yani unaanza kuimagine Rado atakuwaje? Nitakuwa president.
Na nitawasaidia.
Bane, asante sana kwa time yako ambayo umekaa kupitia YouTube channel ya East Africa TV. I hope umeenjoy na sisi tumemaliza interview yetu na Bwana Rado ambaye anatarajia kuwa rais mwaka 2025. Any comment, feel free iachie hapo chini, alafu sisi tutakuja tutapita nazo. Mimi naitwa Shireda Msefa na I'm out kwa sasa.